Mara nyingine tena tumekutana na shabiki mwingine. Baada ya kukutana na shabiki wa Yanga, tumekutana na shabiki wa Simba sasa. Kwa muda mrefu tulikuwa tunawasubiri subiri hapa, lakini tumebahatika kukutana naye mmoja. Mzee, karibu, jitambulisho, ni nani na unafanya kitu gani na kwa nini ni shabiki wa timu gani?
Kwa majina mimi naitwa Beni Sambala, ni shabiki wa timu ya Simba, na ushabiki wangu kwa Simba nimetoka tangia utoto wangu, ni damu damu kwa Simba.
Tangia utoto wako.
Ndio.
Unaweza kusema ni mwaka gani ulianza kuishabikia?
Mimi ushabiki wa Simba nimeanza mwaka 1979.
79.
Ndio.
Bwana Sambala, leo una mechi kati ya Al Hilal saa 3 usiku.
Ndio. Ndio.
Unauzungumziaje mchezo wa leo?
Mimi naiombea Simba kushinda tu.
Unaiombea kushinda tu.
Ndio.
Unaweza ukatuchambulia kidogo au kwa nini unasema kushinda?
Nadhani naweza nikaichambua kidogo. Na haijawahi kutokea Simba akafungwa kwa timu ya Al Ahly miaka na miaka akija Dar es Salaam, au hata tulivyocheza Mwanza mwaka gani ule ambao nimeusahau kidogo. Yaani hana historia ya kuifunga Simba tukiwa Dar es Salaam.
Huyu shabiki wa Simba anasema yeye anajivunia kwa maana ya kwamba Al Hilal hajawahi, hana historia ya kuifunga Al Ahly.
Al Ahly ndio
Hana historia ya kuifunga Simba.
Simba.
Okay, sawa. Unajivunia historia?
Sio historia tu, hao Waarabu kwa Simba mbona wanamuogopa Simba mara nyingi tu akija wanadua tu wanapigwa. Kwa hiyo hata kwao hata tukienda wala hatuna wasiwasi, sio kwamba wenyeji ndio ambao tunaochukulia sana. Sisi tunaijua tu timu zile za Waarabu, sisi ndio mabosi wao.
Ala, kumbe Simba ni mabosi wa timu za Kiarabu.
Sana.
Kwa hiyo mnasumbua sana kwa Waarabu.
Tunawasumbua sana, tunawatesa sana.
Kwa hiyo unaamini katika mchezo wako wa baadaye ni ushindi tupu.
Yaani ushindi wa goli 2, kuanzia goli 2 na kuendelea.
Kuanzia goli 2 kuendelea. Kwa nini unapata kiburi hicho, Bwana Sambala?
Nina kiburi kwa sababu wachezaji wangu nawajua vizuri, mbinu ya kocha ilivyo, tena ni Mwarabu mwenzao hivyo hivyo. Kwa nini asipigwe Mwarabu mwana?
Kumbe kwa sababu ya kocha ni Mwarabu ndio unachofanya.
Sio lazima awe Mwarabu. Yoyote yule kwa Simba, yani Waarabu hao wanatuheshimu sana.
Okay, sawa.
Ne.
Mzee Sambala, wewe kwenye kikosi chako cha Simba kuna mchezaji gani ambao unajivunia naye sana?
Ndio. Hata mzao wa Kibu Dennis mimi najivunia naye tu.
Kibu Dennis anakupa kiburi.
Ne. Ananipa kiburi sana.
Mwingine
Wengi tu ambao wachezaji wote waliocheza wanaocheza Simba ni wachezaji ni bora tu.
ambao unajivunia naye?
Ne, wote tu ni wachezaji wazuri. Siwezi nikasema Kibu Dennis peke yake. Tuseme kikosi kizima cha Simba ni kizuri.
Kwa hiyo saizi unajivunia kikosi chako kikiwa unajivunia kikosi kizima, hauna mchezaji mmoja mmoja, lakini ndani ya hao basi kuna mmoja Kibu Dennis umeshamtaja kwamba ndio kipenzi chako, si ndio maana yake? Lakini Mzee Sambala,
Ndio.
Inonga, mashabiki wengi wanasema mashabiki wengi kwamba mkishapata matokeo huwa anapenda show na kucheza na jukwaa. Hilo wewe unalichukuliaje?
Inonga huwa hachezi show. Watu wanafikiria kwamba huwa anacheza show. Labda show ile inatokea nini? Tukiwa tumeshinda goli nyingi ndio anaweza akacheza show. Lakini namfahamu Inonga yuko serious kabisa, hawezi kucheza kitu kama hicho. Huwezi ukachezea kitu kama hiki kwa makombe kama haya makubwa kaanza kucheza show.
Okay. Bwana Sambala, umezungumza vizuri sana kwamba wanaozungumzia wanaombeza bwana Inonga wanamkosea.
Ndio.
Unaweza ukawaambia nini mashabiki wenzako ambao tayari kipindi cha nyuma walikuwa wanaibeza, walikuwa wanambeza kipa Alfred yule mzungu?
Na yule kipa
Leo hao hao wanampokea na wanamfurahia kwa umahiri wake na ubora wake yule kipa. Wakati anapofika walimbeza. Wewe unaweza kusema nini, unawaambia kitu gani mashabiki wenzako?
mashabiki wa Simba nadhani walianza kubeza kwa sababu ya rangi zile za kizungu, kwa sababu tuliwahi kuchukua wachezaji wa kizungu wakaja hapa kufanya vizuri. Lakini vile vile hao wazungu huwa wanaisikia vibaya pale tunaposema huyu ni mtu mweupe, huyu sijui nani. Kwa hiyo wanaisikia vibaya. Lakini kumbe tulikuwa na wachezaji wazuri, lakini ni ubaguzi tu wa maneno ambao tulikuwa tuna wabagua wenzetu kuwataja rangi walizo nazo. Lakini huyu kipa tuliyempata ni kipa mzuri, ndio maana washabiki wengi wa Simba wote wanamkubali kwamba ni kipa aliyekuwa bora zaidi.
Sawa sawa. Basi mzee, tunashukuru sana, upo vizuri.
Nikuulize swali la mwisho kabisa.
Asante.
Sio la mwisho, sio la mwisho. Tutaendelea kuzungumza kwa sababu shabiki wa Simba tumempata. Lengo letu tumepata shabiki wa Simba. Mzee, umesema umeanza kushabikia mpira muda mrefu. Ni kocha gani aliwahi itumikia klabu yako na hutomsahau kwa maana alitoa mafanikio kwenye timu yako?
Mimi kuna kocha mmoja ambaye alikuwa anaitwa kama sio Patrick Phil, Mzambia yule. Alikuwa anaitwa Patrick Phil nadhani. Huyu kocha mimi alinifurahisha sana, alikuwa anatokea Zambia hapo.
Kutoka Zambia.
Na ukikumbuka kuna mechi moja ambayo tulicheza sijui na timu gani ile, tulifungwa kule Zambia sijui goli 5, lakini tukaja tukawapiga hapa goli 6 uwanja wa Morogoro.
Uwanja wa Morogoro.
Ndio.
6.
Ndio.
Mzee, kumbe una historia nzuri na tunashukuru kusikia hivyo kwa sababu unatoa historia ambayo tayari sisi wengine pengine tulikuwa bado hatupo, lakini nashukuru kwa kupata kitu kutoka kwako.
Historia zipo.
Lakini naomba tuendelee kuzungumza. Toka kipindi hicho ulichompenda kocha wako kwamba alikupa mafanikio makubwa na hutomsahau, ni mchezaji gani pia ndani ya kile kikosi aliweza kukupa huwezi kumsahau mpaka leo?
Kwa kumbukumbu ambazo nilizo nazo, naweza nikawa nimesahau kidogo wachezaji ambao walikuwa wamecheza, sijajipanga vizuri, lakini kuna wachezaji ambao walifanya vizuri. Nakumbuka kuna ni mwaka 1983 Simba iliingia fainali kombe la shirikisho na tuliwatoa Waarabu hao hao tena kwao huko huko.
Sawa sawa. Kwa ndio maana leo mzee una uhakika kabisa. Safi sana bwana.
Waarabu ni kuwaondoa tu, tunaondoa bila wasiwasi wote.
Anasema yeye bwana, yeye mchezaji ndio japo amewasahau sio mbaya sana, lakini anasema yeye Waarabu hawajawahi kuwatisha muda mrefu, toka muda mrefu. Tuhame kidogo kwenye wachezaji na ukocha. Kuna swala moja hivi la sekeseke la Haji Manara kufungiwa kwa maana kuwa msemaji. Hilo wewe unalichukuliaje na unaweza ukalizungumzia vipi?
Haji Manara alipofungiwa, kwani alifungiwa akiwa wapi? Asifungiwa akiwa Yanga.
Yes.
Sasa nizungumzie Yanga, nizungumzie Simba?
Kufungiwa kwa Haji Manara.
Kufungiwa kwa Haji Manara mimi naona kwamba walitumia makosa. Unajua yule ni mtu alikuwa analeta hamasa kubwa katika vilabu vyetu kuanzia Simba, Yanga. Alikuwa ni msemaji mzuri, lakini kuja kumfungia mimi mwenyewe sijajisikia vizuri. Hata kama alihama Simba kaenda Yanga, lakini walifanya vibaya, itakiwa abaki, arudi, aendelee kutoa hamasa.
Tupo na shabiki mmoja wa Simba toka Mawindi Sambara, anasema yeye sakata la kufungiwa kwa Haji Manara yeye mwenyewe hakufurahishwa kabisa, kwamba walitakiwa wakae pamoja na waweze kuzungumza chochote. Lakini tunashukuru kwa sababu muda wake unakaribia kuisha bwana Sambara, kwa hiyo utamkuta tena Haji Manara kwenye sakata la michezo. Lakini bwana Sambara,
Naam.
umesikia ujio wa Al Hilal alitoka Sudani kuhamia kwenye ligi ya NBC Tanzania?
Lakini nimesikia kwamba wao watacheza ligi kuu Tanzania, lakini wanasema kwamba hata wakishinda hawataki pointi zozote, ila watakuwa wanacheza kwetu huku. Na nimefurahi sana kuja kwa timu hiyo, kwa sababu hata kama inafanya ni mazoezi na inacheza kwenye timu za ligi kuu Tanzania, basi ni hamasa mojawapo ya kuwa na vilabu ambavyo kutoka nje vikawa vinacheza hapa Tanzania.
Okay. Huoni kama inaweza kuleta athari fulani ya uchumi kwa maana ya kama halina pointi yoyote, haina faida yoyote kwa vilabu vya vyetu?
Haiwezi kuleta athari zozote za kiuchumi, kwa sababu angalia nchi yao ile imekaa katika vita. Kwa hiyo ni wenzetu ambao tumewakaribisha waje huku kwetu, na kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo tunaweza tukajifunza kutoka kwao, kwa sababu ni timu ambayo ni nzuri, tumeiona mara nyingi inashiriki mashindano makubwa.
Okay, bwana Sambara. Kwa hiyo tafsiri yake kwamba viongozi hawakukosea kabisa kuipokea ile klabu, kwa hiyo wamefanya jambo la heri kwa maana ya kuleta ushindani Tanzania.
Mimi naona kwamba hawajakosea, kwa sababu nini? Mwenzio kama kuna vita na anapenda michezo, halafu wewe unasema kwamba siwezi nikampokea, itakuwa sio binadamu.
Nashukuru sana bwana Sambara kwa hilo, lakini swali la nyongeza nitakupa mawili ya nyongeza.
Ndio.
Ni mechi gani toka uanze kushabikia mpira hautokuja kuisahau kwenye maisha yako?
Ya, mimi sitaisahau ni Kaizer Chiefs, kwa sababu tulienda kwao tukafungwa magoli 4. Na tulipofika kwetu hapa tukajua kwamba haya magoli 4 tunaweza tukarejesha, lakini tukarejesha 3. Ilinitia uchungu sana.
Noma. Kwamba ile klabu ule mchezo hutoweza kuusahau tena kwa sababu uliamini umetolewa, lakini ulivyokuja hapa nyumbani ulirudisha goli 3, la 4 ukafeli kurudisha, ndipo ukatolewa moja kwa moja.
Ndio.
Basi bwana Sambara, tushukuru kwa muda wako ambao umetupa.
Na tutakutana tena kwa muda mwingine, kwa maana tukija tunaomba mtupokee pia.
Asante sana.
Hii ni Trust TV ipo nyumbani.